Akawa anasema mimi hapa nakaa na
Nani alikuja kukuchukua hapa?
aliyekuja kunichukua ni mdogo wake.
Nani alikuja kukuchukua hapa?
Aliyenichukua ni mdogo wake ndo aliyenichukua.
Mdogo wake ndo alikuchukua. Okay. Kwa hiyo yeye hakupitia mkataba?
Huyo mdogo wake
Mm.
yeye alipita pale kwenye nani huko huko ndo alikuja huko kwako ndo alifika akanichukua. Mimi najua kabisa utaratibu anaufahamu na ndo huo na najua anafanya kazi, mshahara ndo huo unaojulikana.
Mm. Mhm.
Ila sasa nilipofika hapa akaniambia mimi nakaaga na madada wawili, ila sasa shughuli zangu huwa ni nyingi.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu ni nyingi, natakiwa mshahara upungue, natakiwa mtoe 70 70. Nikamwambia hapana, kwa sababu utaratibu unaojulikana ni laki, itakuwaje nipunguzie mshahara?
Mm. Ndiyo.
Kama unajua we ni utaratibu huo unajua ni wa kupunguza mshahara, mbona hujatamka kule ofisini? Bado sijatoka kule, unakuja kutamkia huku mimi nimefika.
Kabisa. Mm.
Ngoje, kwa sababu naona ukiwa peke yako itakusumbua, ila kama unaweza fanya, ila na uhakika hauwezi, maana kazi ni ndefu. Unaona, sasa mimi nimekaa nikafikiria, nikasema huyu tutakuja kusumbuana baadaye.
Mm. Mm.
Ndio maana nilikuwa nawatafuta kwenye simu ili niweze kusikiliza haya.
Mm. Okay, sawa. Sasa salama, napiga simu kutoka hapa Wadada Center.
Salama, habari? Niambie.
Naitwa Joyce Kiria. Naongea na dada Esther.
Yes.
Wewe ndio umemchukua dada yetu hapa jana Victoria?
Eh,
Okay, sasa kuna changamoto anaripoti kwamba umemwambia mshahara mtapunguziana mpaka 70,000.
ndo alivyokuambia?
Umeongea naye hicho kitu? Eh, ameniambia.
Hapana, sio kweli.
Ameripoti hiyo taarifa ofisini kwamba wewe umefika naye nyumbani kwako.
Sio kweli. Sio kweli. Nisikilize Joyce. Nisikilize. Yeye ameniambia dada, nitafutie mwenzangu tuwe wawili. Nikaambia mkiwa wawili nitawalipa shilingi ngapi? Mimi siwezi kuwalipa wadada wawili 200,000. Huo uwezo wa 200,000 sina, kwa sababu wadada wa Joyce wote ni 200,000. Mdada tunamchukua mmoja tunamlipa 100,000 kwa sababu tunakuwa tunajua ana uwezo wa kukaa nyumbani mwenyewe. Huwezi ukamchukua dada ambaye hana uwezo wa kumlipa mshahara 100,000. Sasa sijui, mimi nimeondoka, sipo nyumbani. Of course nilikwambia kwamba naondoka, nimemwacha. Kwa mimi nimemwacha na hilo. Nikamwambia kama unataka nitafute msichana mwingine muwe wawili, na maana labda uwe ulipo 70,000 atafute msichana mwingine wa kulipa 70,000, mgawane 70,000 70,000 mkae wawili. Lakini mimi kusema nilete wasichana wawili hapa kwa 100,000 moja, nitakuwa huo uwezo sina. Ndicho nilichomwambia na ndicho tulichoachana nacho asubuhi. Sasa sijajua yeye amewaza nini huko nyuma, kwamba alikuwa anataka nimletee msichana mwingine wawe wawili afuate niwalipe 200,000. Kweli Joyce, kwa uwezo huu, kwa uchumi huu, wewe mwenyewe unaelewa. Au mliwaambia kwamba huko mnakoenda mtakuwa mnafanya kazi wawili wawili?
Nachotaka kujua, nachotaka kuuliza, wewe ulivyomchukua hapa akafika nyumbani kwako, hiyo proposal ya kwamba wadada wawe wawili ilitoka kwake au amekutana na wadada wengine kwako?
Mimi nilimshauri kwa sababu mimi siku zote nyumbani kwangu
Kwa hiyo wewe ndio ulileta hiyo proposal.
nimemshauri kwamba
Nisikilize dada, nisikilize, nisikilize tafadhali. Naomba unisikilize tuende sawa. Ina maana wewe ndio ulianza kumwambia dada kwamba utaratibu huo wa wadada wawili ulitokea kwako, si ndio? Sio yeye amefika pale akakwambia dada, naomba utuletee wadada wawili.
yeye alivyokuja amewakuta wadada wawili pale nyumbani kwangu ndo wanaondoka. Kuna dada mmoja mlinipa hapo last week na mwingine nilikuwa naye nawapeleka kwa mama yangu. Kwa aliwakuta wenzio wanafanya kazi wawili, waliomfundisha kazi mimi sikuwepo. Wasichana waliokuwepo nyumbani ndio tukaambia mumfundisheni mwenzenu huyu mgeni. Kwa wale wawili wote wakamfundisha kazi vizuri kabisa, mpaka asubuhi ananiambia yes, nimeshaelewa kazi zote, ila wenzio walikuwa wawili. Kwa hiyo nikamwambiaje, mimi wasichana wakitaka kusaidiana wawili huwa nawalipa 70,000 wakitaka kusaidiana. Sikukatazi kukaa peke yako, maana mwingine anasema mimi sitaki kusaidiana na mtu, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo kama unaweza kufanya mwenyewe kazi, mimi sina shida. Viki, karibu hapa ni nyumbani, kazi ndio hizo ulizoelekezwa. Mimi sikai, mara nyingi nakuwa safarini. Kwa wewe mwenyewe utaniambia kama dada nitahitaji msaidizi sawa, kama utahitaji kukaa mwenyewe sawa, mimi nakulipa laki, mimi sishindwi kumlipa 100,000 actually, kwa sababu hata waliokuwepo walikuwa wawili, nilikuwa nawalipa 140,000 wote wawili. Kwa mimi naye tukawa tumekubaliana kwamba yeye akikaa peke yake ni 100,000, kama akitaka nimuongeze mwenzie means nitakuwa sina uwezo wa kulipa watu wawili 100,000 moja, labda kama kuna maelezo tofauti alipewa ofisini.
Hamna maelezo tofauti, ni kwamba
Msichana mmoja si 100,000 kwa mwezi Joyce?
Au mimi sikuelewa vizuri?
Unapokuja, sikiliza dada, unapokuja kuchukua dada hapa, kwanza kabisa utaratibu wa mkataba wetu ni kwamba hakuna dada chini ya laki, na unakuwa unajua kabisa ukichagua.
Exactly.
Lakini kitu kingine, haimaanishi ukimlipa dada hiyo 100,000 aje afanye kazi ambazo zinatakiwa kufanywa na watu 10 nyumbani kwako, kwa sababu nyumba zinatofautiana.
Exactly.
Na ndio maana naomba basi unisikilize, naomba unisikilize.
Nafikiri ingekuwa rahisi vizuri tukampigia simu.
Unajua, unapomwambia dada kama unaweza kufanya hizi kazi peke yako au kama mnataka muwe wawili tupunguze mshahara, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba nyumba yako ina kazi nyingi, kwa sababu nyumba zinatofautiana. Sasa pia hata wewe mwenyewe kibusara tu unatakiwa kuangalia hizi kazi zinaweza kufanywa na mtu mmoja.
Sawa, nimekuelewa Joyce. Mimi sina shida na ndio maana mimi nikwambie kitu, hata nilipokuwa nina mtoto mmoja nakaa chumba na sebule, still nilikuwa nampa mtu option ya kuchukua watu wawili, kwa sababu wote you know, wakiwa wawili no matter what, kazi zinakuwa less kwa binadamu yoyote, haijalishi kazi ni nyingi au ni chache.
Sasa hauongei na dada mpenzi, yaani inabidi wewe unapokuja kuchukua dada hapa
Haya, ngoja nikwambie Joyce, ngoja nikuulize Joyce, wewe ukudetermine kwamba kazi ni nyingi au ni chache, unakuwa unaangalia nini? Kwa sababu mimi nyumbani kwangu kazi ni kupiga deki, kuosha vyombo, kufagia uwanja, kufua, ambazo ndio kazi ambazo ziko kwenye nyumba ya mtu yoyote yule ambaye ataenda, ndio kazi zilizoko pale nyumbani.
sasa ukija kuchukua dada hapa my dear, nachosema issue ni mshahara. Ukichagua kuja kuchukua dada hapa kwetu, haufiki nyumbani kwako ukaanza kubageni na dada swala la mshahara. Huo sio utaratibu mzuri.
Usijali, atalipwa 100,000 bila kupungufu, yaani haitapungua hata shilingi 10, na nimemwambia.
Ona, hawa ndio aina ya wateja au watu ambao wanachukua wadada.
Pigie simu
He's very rude. Yeah.
pigie simu.
No, mtu kama huyu hatuwezi tukamwacha na dada. Sio kwamba kwa sababu hawa watu wana shida ndio na sisi tuwatreat hivyo. No, that is unfair. Wewe unachukua kwanza kitendo tu cha kufika na dada unaenda unabageni naye mshahara wakati ofisi imeshabageni kwa niaba yake.
Bargaining.
Unamaanisha nini?
Anajua kazi ni nyingi, anajua.
Halo?
Eh,
Dada.
be,
Ni tungeshauri urudi ofisini,
Paki vitu vyake arudi, akimtaka dada
haya,
paki vitu vyako urudi ofisini.
aje tena ofisini tuongee naye.
Kama yeye bosi wako atahitaji dada, itabidi aje tukubaliane upya, kwa sababu tumeongea naye lakini mazungumzo yake hayako vizuri sana.
haya, sawa,
Kwa hiyo wewe paki vitu vyako, aga, usiondoke tu.
haya,
Wewe aga, hakikisha watu waliopo wanaona hujachukua kitu chochote cha mtu. Rudi ofisini, yeye atakuja ofisini tupatane naye upya.
sawa, sawa.